Karibu sana mpenzi mtazamaji, popote ambapo unanisikiliza. Leo nataka nizungumze na wewe somo zuri sana, na baada ya somo tutakuwa tuna muda mzuri kwa ajili ya kuomba pamoja. Na leo nataka nifundishe kwa habari ya spiritual wife and a spiritual husband, au kwa jina jingine la Kiswahili wanaita majini mahaba, kwa sababu haya majini mahaba huwa yanagawanyika katika maeneo mawili. Kuna yale ambayo yana act kama wanaume, lakini pia yako ambayo yana act kama wanawake. Tunapozungumzia majini mahaba, tunazungumzia hasa juu ya nini? Hizi ni roho ambazo zinafanya kazi upande wa shetani, na mara nyingi hizi roho huwa zinapenda sana kuingia kwa watu, na kama ni jini mahaba ambaye ni wa kike ambaye tunamuita spiritual wife, huwa anapenda sana kuingia kwa wanaume, na kama ni jini mahaba wa kiume huwa anapenda sana kuingia kwa mwanamke. Na unaweza ukajiuliza vitu gani ambavyo huwa vinapelekea mpaka hizi spirit, haya majini mahaba yaingie ndani ya watu. Kuna sababu kama tatu na nitaenda kuzielezea, au kwa namna nyingine niseme vyanzo vyao vya kukaa ndani ya watu au ni nini. Jambo la kwanza mara nyingi huwa ni kwa njia ya kurithi. Kwa mila za Kiafrika kuna wazee ambao huwa wanaenda kwenye mito, kwenye mabwawa, alafu wanazungumza na hizo spirit. Kama ni ya kiume anamwambia watoto wote wa kike watakaozaliwa kwenye uzao wetu, au watoto wote nitakupa wewe. Na wakati mwingine kama ameenda watoto ni wa kiume, atasema watoto wote wa kiume watakaozaliwa kwenye ukoo wetu, au watoto nitakupa wewe uolewe nao. Kwa kama hiyo spirit aliyoenda kuzungumza ni ya kike, watoto wote kwenye huo uzao watakaokuwa wanazaliwa, moja kwa moja ile spirit itakuwa inawavaa. Na kama ni watoto pia wa kike ndivyo itakavyokuwa. Sasa kwa hiyo kuna spirit ambazo huwa zinaingia kwa njia ya kurithi. Na hii kurithi huwa kunatokana na kuhani, anaweza kuwa babu au bibi, lakini anatamka kwa niaba ya ukoo. Kwa hiyo ni njia ya kwanza, na unapokuwa unawaombea watu wa namna hii, hiyo spirit inasema huyu ni wa kwetu, tumekabidhiwa. Na ukimuuliza lini, anaweza kusema tumepewa hawa watu miaka 300 iliyopita. Maana kumbe ni agano ambalo linatembea kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Lakini kuna namna ya pili ambayo hizi nguvu za giza zinaweza kumvaa mtu au kumwingia mtu, hizi jini mahaba. Na namna ya pili ni kwa njia ya huyu mtu kufanya mapenzi na mtu mwenye aina hiyo ya spirit. Unapokutana kimwili, kama ni mwanamke na huyo mwanamke ana jini mahaba, ni rahisi sana huyo jini mahaba kuweza kutoka kwa huyo mtu kuingia kwako, kwa sababu unapolala na mtu, lile tendo limekuwa design kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya kuwaunganisha na kuwa wamoja. Kwa unapolala na mtu ambaye sio mke wako au sio mume wako, manake kama huyo mtu ana hiyo spirit, ni rahisi sana hiyo spirit kuweza kutoka kwa huyo mtu na kuingia kwako. Kwa njia ya pili ambayo jini mahaba wanaweza wakaingia kwa mtu, ambao nikizungumzia jini mahaba namaanisha spiritual husband na spiritual wife, ni njia hiyo ya kushiriki hilo tendo na mtu mwenye hiyo spirit. Lakini njia ya tatu ni kwa spirit zenyewe kukupenda. Na hizi unaweza ukawa hujakosea chochote, ila hiyo spirit inaamua kumpenda binti, alafu inaamua kumuingilia huyo binti, au inampenda kaka, inaamua kumuingilia huyo kaka. Na kikubwa ambacho wanakuwa wanakitafuta, wanatafuta kufanya nao mahusiano. Wanataka kama nikaingia kwa mkaka, hiyo spirit iwe mke, na kama kaingia kwa mdada, hiyo spirit iwe mume. Na hii huwa inaweza katokea ukawa umekaa sehemu kwenye kimvuli ukashangaa tu kuna kitu kimekuvaa. Inawezekana usiku tu ukashangaa unaota ndoto unafunga harusi chini ya bahari. Maanake wanakupenda, na wakija kwako wakikuta hauna protection yote, Wanaingia na wanakusumbua. Lakini njia ya nne ambayo ni njia ya mwisho ambayo mara nyingi ndio inafanya sana kazi ni kwa mtu ambaye anaangalia pornography, video za ngono. Watu wote wanaocheza zile video za ngono wanakuwa possessed na nguvu za giza. Ndio maana wanapata confidence ya kuvua nguo mbele ya watu wengi, macameraman, madirector, na wanakuwa na huo ujasiri. Ni kwa sababu kuna spirit ambazo zinawapa hiyo confidence. Sasa mara nyingi unapoangalia kile kitu, ile spirit iliyokuwa ndani yao inakuja inakupossess, inaingia ndani yako. Na mara nyingi wale wanaongozwa sana na majini mahaba. Kwa hiyo spirit inatoka kwa huyo actor inaingia ndani yako. Na ikishaingia ndani yako, kitu ambacho kitatokea, utashangaa unakuwa addicted na hauwezi kuacha kuangalia. Lakini kitu cha pili, utakuwa unatamani kufanya sawa sawa na kile ambacho ulikuwa unakiona kwenye hizo video za ngono. Kwa hiyo hiyo ni njia ya nne inaweza kusababisha hizo spirit kuingia ndani yako. Kwa hiyo kuna hayo maeneo manne: kuna spirit kukupenda wenyewe, kuna kurithi, kuna kuangalia pornography, au kuna hizo zote nimeshazielezea. Hizo njia zote zinaweza zikawa mlango mojawapo wa hizi roho chafu, haya majini mahaba, kuweza kumwingia huyo mtu. Utajuaje kama umevamiwa na jini mahaba? Vitu gani ambavyo huwa vinatokea mtu anapokuwa amevamiwa na jini mahaba? Jambo la kwanza ambalo huwa linatokea mara nyingi sana, huyu mtu atakuwa anafanya tendo hilo la kuingiliana na mtu anayemjua ama asiyemjua, na itakuwa inatokea mara nyingi sana kwa njia ya ndoto. Hizi jini mahaba zinaweza kuamua kuwa na sura moja, zikajiweka wazi, kwa ukaona labda ni kijana mmoja wa Kiarabu au kijana fulani, lakini humfahamu, lakini ndo huyo huyo kila wakati akawa anakuja kwa ajili ya kuingilia kwenye tendo la ndoa. Lakini pia anawezekana akawa hasiwe huyo huyo, akawa anajificha, kwa atakuwa anatumia sura za watu tofauti tofauti. Lakini kila wakati utakapokuwa unalala utakuwa una experience hizo ndoto zinakuja, na utakapokuja kuamka asubuhi utakuja kujiona kabisa kama umetoka kufanya hilo tendo. Na mara nyingi unapoamka unakuwa umechoka, unapoamka unakuwa hujisikii vizuri. Ukishaona hivyo ujue kabisa kwamba kuna jini ambaye amekuja kukuvamia usiku na amefanikiwa kuweza kuvamia. Lakini pia wakati mwingine huwa inakuwa ni majini ya kike, na majini ya kike yanaweza akavaa sura ya kwao wao wenyewe ukaona, au wakavaa sura za watu wengine. Lakini kitu kimoja ambacho utagundua na kunachokufanya uanze kuwa na doubt ni hizo ndoto za kufanya tendo la ndoa zinakuwa zinakuja mara kwa mara. Lakini jambo la pili, dalili ya pili ambayo inaweza kukufanya ukajua kwamba umevamiwa na hizi nguvu za giza, kama unayenisikiliza huko kwenye ndoa, kitu cha kwanza ambacho huwa kinafanyika, affection inapotea. Unakuwa huna hamu ya kukutana na mwenzako, na kila wakati unapotaka kukutana naye ni kama unahisi unalazimishwa, unahisi kama unabakwa. Ile affection inakuwa hamna. Kwa nini? Kwa sababu spiritually wanakuwa wameidivert ile affection. Badala ya kumfurahia mke wako au mume wako, unashangaa wewe hiyo furaha inakuwa hamna kabisa. Lakini namna ambavyo utakuwa unafurahia ukiwa unaota ni tofauti na ni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kitu ambacho kitatokea kitaanza kuleta ugomvi. Kila wakati mwenzako atakapokuwa anahitaji kufanya hilo tendo, kwako wewe utakuwa unaona ni mzigo, utakuwa unaona ni hatari. Ukishaanza kuona hizo dalili zinaanza kutokea, anza kuwa na doubt na anza kujievaluate mapema. Kwa dalili ya pili, mara nyingi affection huwa zinapotea. Lakini kuna dalili ya tatu pia ambayo huwa inatokea mara nyingi. Mtu ambaye amekuwa attacked na majini mahaba, mara nyingi sana hawa watu huwa hawawezi kudumu katika mahusiano. Yaani kila akiingia kwenye mahusiano, akikaa miezi miwili anaenda kutoa sadaka ya shukrani. Manake kila wakati mahusiano yanakuwa yanavunjika. Na wakati mwingine ni yeye mwenyewe anakinai, anaona kama hampendi tena mtu, anaona kama hamuhitaji tena huyo mtu, anaona kama huyo mtu hafai tena. Wakati anaingia kwenye mahusiano alikuwa anamuona very potential, Lakini ghafla anashangaa hamtamani tena huyo mtu, wala hatamani hata kusikia, wala hatamani kupokea simu zake. Kwa ataanza kushangaa ghafla amemchoka huyo mtu. Lakini sababu ya kumchoka huyo mtu sio sababu halisi. Nyuma yake zinakuwepo hizo spirit. Lakini wengine hawamchoki tu huyo mtu, ila wao ndo wanachokwa, wao ndo wanaachwa. Na wanaokuwa wanawaacha hawajui hata kwa nini wanawaacha, kwa sababu ile spirit inachokifanya inamfanya yule mtu aliye karibu naye aweze kumwacha, kwa sababu katika ulimwengu wa roho inaonekana ile spirit inajua imempossess huyo mtu. Kwa mtu yeyote anayetaka kuja kuingia kwenye hayo mahusiano, ile spirit inaona kabisa kwamba inavurugiwa yale mahusiano. Na wakati mwingine kama ni mwanamke ndo ana jini mahaba, mwanaume anapoforce sana, wako tayari wamharibie maisha yule mwanaume. Utashangaa kazini, kazi inaharibika. Utashangaa kwa anafanya biashara, biashara inaharibika. Lakini utashangaa pia aking'ang'aniza kuoa kwa lazima, huyo mtu anaweza akapata ajali akafa au chochote kikatokea kibaya. Kwa nini? Kwa sababu hizo spirit zinahakikisha zinalinda mahusiano ambayo wanako. Ni kitu cha hatari sana sana. Kwa hiyo ninapokufundisha hivi na ukafahamu, ni kitu ambacho unatakiwa kuwa aware. Ukiona mahusiano yanavunjika kila wakati na hakuna specific reason, ni jua kabisa kwamba kuna nguvu za giza. Lakini namba 5 ambayo inaweza kukufanya ukajua kwamba una spiritual wife au spiritual husband, unakuwa upendi kabisa, kama ni mwanamke upendi kabisa wanaume. Yaani wapendi kabisa wanaume. Na unaweza kana ukawa na sababu, labda ulishaingia kwenye mahusiano ukaumizwa. Kwa hiyo unajiapia kwamba hupendi kabisa wanaume, na ukisikia habari ya mahusiano unachefuka kabisa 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 kabisa. Na hata kama ni mwanaume, ukisikia habari ya mahusiano, labda mwanamke anakupenda au mwanamke unakasirika kabisa kabisa. Unatamani umdhuru huyo mtu au unatamani ufanye kitu kibaya. Lakini ukishaona hizo dalili, ni dalili mojawapo kwamba una hizo spirit, kwa sababu zinakutengenezea mazingira ya wewe kutokutamani kuingia kabisa kwenye mahusiano ambayo, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano hizo spirit zinaona kama zimeingiliwa. Kwa hiyo wanakufanya, wanakuletea hizo character, wanakuletea hizo tabia to the extent kwamba hauwezi kumanage wala hautatamani kuweza kuingia kwenye eneo la mahusiano. Kwa hiyo hata ukisikia watu wengine wanafurahia mahusiano, ndani yako unajua tu kwamba hamna kitu ambacho kitaenda. Mara nyingi ikishatokea hivyo, kuna spirit ambazo zimeingia ndani yako. Sasa hizo ni dalili chache ambazo zinaweza kusababisha na utaweza kujigundua kwamba una hizo nguvu za giza ambazo ni majini mahaba. Inawezekana likawa ni jini la kike au inawezekana likawa ni jini la kiume. Lakini niongezee pia dalili mbili. Kama ni mama, unaweza kukuta ukaamua kufunga tumbo la uzazi. Ameolewa lakini hawezi kupata watoto. Anajaribu vipi lakini hawezi kupata watoto. Kwa nini wanafunga tumbo la uzazi? Wanakuwa hawataki yule mwanamke azae na mwanaume, kwa sababu kikawaida huwezi kuruhusu mkeo azae na mwanaume mwingine. Kwa na wao wanajihesabia kwamba huyo mwanamke ni mke wake. Kwa ndio maana huyo mwanamke hawezi kupata watoto. Kwa hiyo unakuta tumbo la uzazi linafunga kabisa na huyo hawezi kupata watoto. Na ikiwezekana wakati mwingine huwaga unasababisha magonjwa kwa mwanamke. Mwanamke anapata vimbe, anapata fibro, siku zake zinakuwa siku haziko stable. Wanaamua tu kumvuruga to the extent kwamba yule mwanaume aliyekuwa naye asiwe na furaha kabisa na huyo mwanamke. Hizo ni baadhi ya dalili chache sana ambazo ni very common kwa watu ambao wanasumbuliwa na majini mahaba. Sasa unafanya nini ukigundua kwamba unasumbuliwa na haya majini mahaba? Way forward. Namba moja, lazima ujue kwamba mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hakuna spirit yoyote, hakuna nguvu zozote za giza zinazotakiwa kukaa mwilini mwako. Kwa hiyo ukishaona hizi dalili mojawapo unayo, jua kabisa kwamba huko kwenye mwili wako hiyo spiriti haina haki ya kuweza kukaa humo ndani, manake mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Sasa kinapotokea ishu kama hiyo, kitu cha kwanza unahitaji kutafuta msaada. Tafuta watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta kwa ajili ya kupambana na nguvu za giza. Watumishi wa Mungu tunaitwa kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini hakikisha unaenda kwenye madhabahu ambayo ina accept deliverance, na ukienda ukamwelezea hiyo issue ni rahisi sana mtumishi wa Mungu kuweza kukusaidia. Lakini kama unajua mazingira uliopo hayakuruhusu, hauwezi, wengine wako nje ya nchi na nini, mwishoni hapa nitaenda kufanya very special prayer kwa ajili ya kila anayesumbuliwa na nguvu za giza. Na wakati ninaomba kuna vitu vinaweza vikatokea. Kwa ndio maana nakushauri sana, kama unataka kuplay ya maombi, unataka kusikiliza ya maombi, hakikisha uko kwenye sehemu nzuri ambayo utakuwa unafuatiliza haya maombi. Kwa baada ya muda mchache tu nitakuongoza kwenye maombi maalum ambayo yatakutoa kwenye hichi kifungo cha nguvu za giza, especially majini mahaba. Na baada ya maombi haya, kuna wale walikuwa wanaota wanafanya matendo tendo la ndoa, lakini utashangaa hizo ndoto hazipo tena. Kuna wengine mtapata breakthrough kwenye mahusiano, wengine mtapata breakthrough kwenye uchumi, kwa sababu chanzo cha hilo tatizo litakuwa limeondoka. Kwa popote ulipo utanifuatilia kwenye sala ambayo nitaenda kuongoza. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu aliye pamoja na mimi. Asante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani. Kupitia hiyo damu, kuanzia leo hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia leo hii, kila namna ya nguvu za giza, especially majini mahaba ambayo nilirithi, ambayo nilikabidhiwa, kwa damu ya Yesu ninajitoa kwenye hayo makabidhiano. Ninalipa kila kilichokuwa kimetolewa, na kuanzia leo hii ninajiweka kuwa huru kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, ninaomba rehema, hata kama ziliingia kwa sababu niliangalia pornography. Kuanzia leo hii ninafuta hizo haki walizonazo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama nilikutana na mtu mwenye hizi nguvu za giza na zikanisababishia kupata haya maroho machafu, ninaomba rehema Bwana, na ninatubu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu nimeomba kwa imani, na kwa sababu nimeomba kwa imani, hawana haki tena na mimi, hawana haki tena na mimi. Popote ambapo unanitazama, ukiwa umefuatiliza hiyo sala, natamani tu ukae kimya. Kaa kimya, alafu utaweka, kama ni binti, utaweka mkono wako, utashika namna hii kidole chako cha pete wakati ninaomba, na kama ni mwanaume pia utashika hivyo hivyo hicho kidole cha pete wakati ninaomba. Na wakati naomba kuna vitu utasikia, kuna wengine utasikia kutapika, wengine unaweza ukashangaa unaanguka, wengine unaweza ukashangaa unapiga kelele, lakini chochote kitakachokuwa kinatokea, natamani hiyo sauti iwe kubwa ambao unasikilizia, ili bado nizidi kuzungumza na wewe na hizo spirit popote zilipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mamlaka ambayo umenipa. Asante kwa ajili ya nguvu ambazo umenipa. Asante kwa ajili ya uwezo ambao umenipa. Kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho, ninazungumza na kila roho, kila roho inaonisikia, popote ambapo sauti yangu inasikia, majini mahaba mnanisikia na mnanitambua na mnajua mamlaka nilionayo juu yenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia huo moto wa Roho Mtakatifu, nikiwa nimeshika kidole cha pete, nikiwa nimeshika kidole cha huyo mtu cha pete. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaiondoa hiyo pete ya kiroho, ninaiondoa hiyo pete inayosimamia agano la kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, ninaagiza huo moto, ninaagiza huo moto hapo ambapo unanisikiliza, huo moto upande, huo moto upande. Wewe jini mahaba, kutana na hii nguvu ya Mungu sasa, kutana na hii moto sasa, kutana na huu moto sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, achia ondoke, achia umuondoke ubinti, achia ondoke, umwachie kijana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye unamjia usiku akiwa amelala, wewe ambaye unamjia usiku akiwa amelala, unanisikia sauti yangu, kwenye tumbo ulipo, toeka sasa, kwenye tumbo ulipo, toeka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka uachie, ondoka uachie, ondoka uachie, ondoka uachie, chomoka kwenye hilo tumbo, chomoka kwenye hilo tumbo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, hivyo vitu vinavyotoka ndivyo ambavyo ulikuwa umeviingiza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Every spiritual poison, every spiritual food vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, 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 huo moto unazidi, huo moto unazidi, huo moto unazidi. Yes, mnaungua mmezidiwa, mnaungua mmezidiwa, mnaungua mmezidiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia hayo mahusiano kuanzia leo hii, achia hayo mahusiano. Huyu binti ataolewa, huyu kaka ataoa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile kiu ya kuangalia pornography ambayo amepambana muda mrefu na ameshindwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Waliekaa kwenye hicho kifua na unambana nikiwa ninaomba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toweka ndani yake sasa, toweka ndani yake sasa, toweka ndani yake sasa, toweka ndani yake sasa. Ninaachilia huo moto mara saba zaidi ya kwanza, mara saba zaidi ya kwanza, mara saba zaidi ya kwanza. Wewe ulioshika hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo lisishike watoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. We pepo, kimbia uondoke, we pepo, kimbia uondoke, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza kuanzia sasa, kuanzia kwenye utosi wa huyu mtu mpaka kwenye nyayo za miguu, pepo yoyote uliyejificha, ninakung'oa sasa, ninakung'oa sasa, ninakung'oa sasa, ninakung'oa sasa. Aya, kimbia we jini mahaba, kimbia, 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 kimbia. We spiritual wife, kimbia uondoke. Na beba vitu vyako, beba pete zako, beba hizo crown ulizomvisha hapo juu, beba haraka uondoke, beba haraka uondoke. Hata kama huyu mtu ameanguka chini, lakini hii sauti anaisikia, ninakuamuru achie ufahamu wa huyo mtu kuanzia sasa, na umwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, akafunguke kuanzia sasa, akafunguke kuanzia sasa. Unanisikiliza, nguvu yote unanisikiliza, nguvu yote giza unanisikiliza, popote ambapo unanisikiliza, ninahesabu mpaka tatu. Kokote uliko, kokote unakopiga hizo kelele, nikifika tatu utamwachia huyo mtu na atakuwa huru kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninatangaza kufunguliwa kwake sasa, ninatangaza kufunguliwa kwake sasa, ninatangaza kufunguliwa kwake sasa. Kuanzia sasa uko huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, kwa sababu vile ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya ataweza tena. Atashika ujauzito, ataingia kwenye ndoa, uchumi wake utasogea, maisha yake ya kiroho yatakuwa karibu na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Popote ambapo unanitazama, kuna kitu naamini Mungu amefanya. Natamani kwenye comment hapo ukiandike, Andika kile ambacho kilitokea wakati wa maombi, na hii itawafanya wengine ambao wanakuja kuangalia wapate imani juu ya kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwako. Kuanzia leo hii Mungu amekufungua. Majini mahaba sio sehemu yako tena. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Mungu akubariki. Amen.